Hapa picha yake. Sisi hatuna habari bwana. Na wengine wakawa wanachukua na video. Sasa kwa kuwa watu wakawa wanawapiga picha watu wengine, hasa bwana harusi, sisi tukaona yani tukapatwa na udhaifu huu. Hapa nataka kuzungumza udhaifu uliotupata, kwa maana kwamba hatukukemea sisi kwamba nyinyi msichukue picha. Hatukujua kwamba na sisi kumbe tumo katika picha hizo. Tungejua labda pengine hali ingekuwa tofauti kidogo. Ala kulli hali, haya ni katika madhaifu na katika makosa tuliyoyafanya, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atusamehe kwa makosa haya na atuhifadhi kwa makosa mengine, na atulinde na uadui wa maadui, atulinde na shari zao, na asiwape maadui zetu za jambo la kuiporomosha da'wa hii, kwa sababu tunajua watazungumza sana au washazungumza sana, lakini si kwamba ndio ukweli utabadilika kwamba sasa haki imekuwa batil kwa sababu Qasim Mafuta kafanya kitu fulani. Kwanza mtakiwa mtofautishe hii dawa na Qasim Mafuta. Dawa ni saliha, naqiya, mubaraka, safia, iko safi kabisa, haina doa hata kidogo. Sisi tuna madoa, sisi tuna makosa. Kwa hiyo hayanasibishi makosa yetu sisi na dawa, pamoja na kwamba kuna athari. Ikiwa sisi tuliosimamia katika jambo hili tutafanya mambo ya kinyume na Allah hatatuacha. Tuomba Allah atuhifadhi katika hili. Kwa hiyo katika hili sisi tukawa tumefanya makosa pale, tulitakiwa hata kama ule munkar unaendelea sehemu nyingine, kwa kuwa ni ndani ya msikiti, pengine tungeukemea kwa kukataza au tungeondoka zetu. Hili halikufanyika, na haya ni katika makosa ambayo sisi tumeyafanya. Kwa hiyo hatuna haja ya kuminyana sana kwamba wajua sisi ni makosa yametokea na sisi nastaghfirullah wa natubu ilayhi. Tunaomba Allah tabaraka wa taala asituadhibu kwa makosa tuliyofanya. Lakini kuwa najua kwamba sasa nachukuliwa na moving camera au nachukuliwa kwa picha, hilo mimi sikulijua. Hilo mimi sikulijua.